Naam, katika taarifa nyingine mtazamaji, ni kwamba kama njia ya kukabiliana na ukosefu wa nafasi za ajira kwa vijana nchini, zaidi ya wahitimu 30 kutoka chuo anuwai cha kitaifa cha ufundi cha Kiambu wanatarajiwa kuanza kazi nchini Ujerumani baada ya kukamilisha mpango maalum wa kuandaa kwa soko la ajira la kimataifa. Akizungumza wakati wa hafla ya kuwatunuku vyeti hivyo wahitimu hao, katibu mkuu wa idara ya elimu ya ufundi na mafunzo ya awali yani TVET Esther Muoria alisema mafanikio ya mpango huo wa majaribio yamefungua pia njia ya kuanzishwa kwa programu kama hiyo katika vyuo vingine vya TVET humu nchini. Alisema serikali itaendelea kushirikiana na wizara husika kuhakikisha kwamba mafunzo yanaendana na fursa za ajira nchini na nje ya nchi. Kwa upande wake, katibu mkuu wa idara ya masuala ya nje Roseline Njogu alihimiza vijana wanaotafuta ajira kuwa waangalifu dhidi ya maajenti wasioidhinishwa, akifichua kwamba zaidi ya mashirika 700 ya ulaghai yamefutwa usajili katika kipindi cha miaka 3 iliyopita. Wahitimu hao 31 waliopata mafunzo katika fani mbalimbali.
This is only but a first cohort. It is a cohort that we have started with, and we are not only going to get them skilled and upskilled in Kiambu National Polytechnic, but right across. I have quite a number of principals here who have come to witness what is happening so that we can scale it up right across the country.
And as was mentioned before, in 2024, we signed the labor mobility agreement with Kenya because we saw a large win-win opportunities, because the German market also needs young, skilled people, keeping up the economic development as we have an aging population. And we saw there is a win-win opportunities. And these 31 students that we sent to Germany today are a very, very good pilot, as was said before. And we hope to gradually, slowly, but also expand on that and build on that.
Na mtazamaji, kwa taarifa utaniruhusu nipate pumziko fupi. Tukirejea tutaanza mazungumzo yetu.